Kwa wale ambao ni wageni, ninaitwa Eresh Tchakubuta, ni mchungaji msaidizi mahali hapa, ni mume na baba na mtumwa wa Bwana na wa kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako. Luka sura ya 7 mstari wa 36, tutasoma hapo, nitasoma mistari kadhaa. Wakati wako wa utulivu naomba usome mpaka mstari wa 47. Tunaweza tusisome yote hiyo sababu nataka tu niguse mambo machache alafu tufanye maombezi na tutakuwa tunamalizia ratiba zingine. Naomba uniruhusu nisome. Maandiko yanasema, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Huyo aliyealikwa ni Yesu. Akaingia katika nyumba ya yule Farisayo akaketi chakulani. Tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kudondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu anayemgusa ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. 40. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji, naomba niruke hiyo mistari, niende mstari wa 44. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kuibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu mafuta. 47. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamewaye kidogo hupenda kidogo. Kisha alimwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Mungu ayabariki maneno yake. Nataka nizungumze kwa ufupi sana habari ya kuvunja kibweta cha marhamu. Kuvunja kibweta cha marhamu. Kibweta, sio kama watu wa media mmepata picha. Kibweta lilikuwa ni kama chupa, lakini si chupa kwa sababu sio bilauri. Lile ni aina fulani ya, ni kama marumaru, na imetengeneza chupa ambalo ndani yake kama hilo. Tena hilo limekaa vizuri sana. Si mnaona hiyo material eh? Ni kama marumaru inayong'aa. Sasa ndani yake watu waliweka perfume, mafuta yenye harufu nzuri sana. Alafu juu yake wakaweka funiko kama lile. Na hayo mafuta yalikuwa ya gharama sana. Wataalamu wanasema, wachambuzi, gharama ya hii mafuta au ya hii perfume ililingana na mshahara wa mwaka mzima wa mtu. Sasa viwango vya mishahara vinatofautiana. Na Biblia inatuambia mahali tuliposoma Inatupa picha ya watu wawili ambao kila nikitazama wako kanisani leo. Mtu wa kwanza ni huyu baba ambaye ni mtu wa dini na kwa nje anaonekana ni mkarimu sana, mtu mwenye upendo sana. Biblia inamtaja ni Farisayo, na huko chini anatajwa jina lake, anaitwa Simoni. Mafarisayo walikuwa watu waliobobea katika elimu ya dini. Shida yao ilikuwa ni moja tu, elimu yao nyingi ya dini haikuweza kubadilisha utu wao wa ndani. Na kwa sababu hiyo walikuwa aina ya watu ambao wangetembea njiani. Walioenda vyuo vya Biblia kama mwalimu wangu Chigalika wanafahamu, kulikuwa hata na aina tofauti za Mafarisayo. Walikuwapo Mafarisayo walioitwa shoulder Pharisees. Wale ni watu ambao kila kukicha mpaka inapofika jioni anahesabu idadi ya matendo ya haki aliyoyatenda, halafu anayalinganisha na ubaya aliyoutenda. Kama kwa kutwa ametenda matendo 50, manake baada ya kutwa walikuwa na inventory, tathmini ya kutwa. Leo nimetenda matendo mangapi ya haki na nimetenda matendo mangapi mabaya. Kwa hiyo kumfahamu Mfarisayo aliyetenda vyema sana kwa kutwa, hawa aina ya shoulder Pharisees, ungeweza kumfahamu kwa namna anavyotembea. Kwa maana kwamba katika mabega yake lilikuwepo bega linalobeba mzigo wa matendo ya haki na bega linalobeba mzigo wa matendo maovu. Kwa hiyo matendo ya haki yakiwa mengi na yanakaa bega hili, kwa hiyo siku hiyo atakuwa anatembea bega liko hivi, kwa maana kwamba anawaonyesha watu nimetenda mema sana leo. Haya ni ya kweli. Halo? Hao ndio walikuwa Mafarisayo. Lakini Yesu alipokuja, kitu cha kushangaza sana, watu ambao Yesu anawapiga vita sana, bahati mbaya sio wapagani, sio makahaba, sio walevi, halo, sio wezi na wanyang'anyi, watu wa dini. Watu wa dini, watu ambao waliamini wana Mungu kwa sababu ya kushika tamaduni za wanadamu zinazoitwa sheria za Mungu, lakini ndani yao hawana haki ya Mungu. Na kwa nini Yesu aliwapiga vita? Kwa sababu watu hawa walikuwa kizibe kwa watu waliokuwa na njaa ya kumuona Mungu wa kweli. Halo? Tuko pamoja? Watu hawa walizuia watu kumuona Mungu wa kweli. Na ndio maana mara nyingi Yesu anawapiga vita na anawaambia, ninyi mnawafungia watu mizigo ambayo ninyi wenyewe hamtaki hata kutia kidole kubeba. Acha kunyanyua, kutia kidole hamtaki. Lakini mtu wa pili tunayeonyeshwa ni mtu ambaye ni the complete opposite. Yaani yeye na huyu Farisayo ni kama mashariki ilivyo mbali na nini? Na magharibi, hawafanani kabisa. Mwanamke ambaye Biblia inamtaja alikuwa mwenye dhambi. Unajua katika enzi zile wenye dhambi ndio walikuwa wengi kusema ukweli. Kwa sababu unajua wokovu haujaingia bado. Yesu ndio kwanza ameanza huduma. Hakuna mtu aliyeokoka. Lakini mpaka Biblia imtaje huyu mwanamke alikuwa mwenye dhambi, maana yake alikuwa na tabia za ziada katikati ya wenye dhambi, alikuwa anakera. Na ndio maana wasomi wengi wa Biblia wanasema alikuwa ni kahaba aliyekubu. Sasa huyu kahaba ndiye tunayeambiwa Yesu anapokaribishwa chakulani nyumbani mwa huyu baba Farisayo, huyu kahaba akapata habari kwamba Yesu yuko mle ndani kwa Farisayo. Alijua kabisa katika mazingira ya kawaida yeye kumsogelea Farisayo ni kumnajis, na alistahili kupigwa mawe mpaka afe, maana ni kahaba mwenye sifa za ukahaba mtaani, mtaa unafahamu. Lakini siku hiyo akaambiwa Yesu yuko mle ndani, na Biblia inasema akashika kibweta cha marhamu safi, akakimbia kuingia ndani ya ile nyumba ya Farisayo. Na hapa ninaanza kuona jambo la kwanza, mwanamke aliyeamua liwalo na liwe, Nimesikia mahali ambapo Yesu yupo, kwamba nitapigwa mawe nife, nitatukanwa, nitukanwe, lakini nitatafuta njia nipenye mpaka alipo, nifike miguuni pake. Nataka nimwambie mtu mmoja hapa, wanadamu wenye haki tuko wengi sana, lakini Yesu wa Nazareti ndiye mwenye neno la mwisho kwenye maisha ya mtu. Usikubali maneno ya wanadamu yaondoe kiu na shauku na njaa yako ya kumtafuta Yesu. Ziko nyakati unahitaji kulipa gharama yoyote unayopaswa kulipa, hata kama ni kutukanwa. Useme moyoni, nataka nimuone Yesu. Hukumu za watu kanisa hazijawahi kuondoa dhambi ya mwanadamu. Sheria ilikuwepo, watu wakapigwa mawe wakafa, hawakupata wokovu. Neema ya Kristo ndiyo inayoweza kuwasaidia makahaba, waongo, wezi waingie na wamuone Yesu mahali alipo na yeye awakumbatie. Halo? Halo? Inawezekana uko hapa leo, nianze kuzungumza na wewe na umekuja hapa. Unajua kuna watu tunawakaribisha kanisani lakini anaogopa kwa sababu makanisa yetu siku hizi ni kama vituo vya polisi. Yaani akienda pale na ikajulikana ni mwenye dhambi, akienda pale na akaonekana tu kwa muonekano wa nje. Unajua kahaba zamani alijulikana. Zama hizi ndio tuna shida kidogo. Maana unaangalia mavazi ya aliyeokoka na ya kahaba kama vinafanana vile. Alafu saa zingine kama kahaba amevaa vizuri vile, yani eti, yani kama kahaba amejistiri vile yani. Alafu wale waliookoka yani unajaribu kushangaa hivi. Okay, kwa hiyo hapa kati ya hao wawili kahaba ni yupi na aliyeokoka ni? Wale wanaojiuza kule kule wapi kule njia ya Temeke hii wapi kule? Mmeshawahi kupita zile njia kule? Chang'ombe kule. Wako kule, si mnajua? Mbona mnafanya kama muelewi maeneo yao? Si wapo? Wapo. Wapo. Wale wadada siku akili zake zikiamua nataka kuolewa, havai zile nguo. Havai. Anapokuwa kwenye mawindo anataka mahusiano ya kudumu, wanajua nguo za mwanamke anayejiheshimu, wanazitafuta, wanavaa. Kwa hiyo tunashangaa siku hizi, okay, kwa hiyo tumekuwaje sasa? Sizungumzi leo, nazungumza enzi hizo makahaba walijulikana. Leo kama unawajua au hauwajui, mimi sijui na sitaki kuzungumza haya. Lakini yule mama alifahamu watu wananijua, lakini nitaenda kule, nimesikia yupo Bwana na yuko katikati ya watu wa dini, katikati ya watu wanaotaka kunipiga mawe na kunihukumu na nife, lakini nitapenya, nitatafuta njia hapo katikati hapo, nipenye, nikifa nife, lakini nipenye nifie miguuni pa Yesu. Na kweli maamuzi yake yakatimia. Yule mama akaja na kile kibweta cha marhamu safi, akaingia ndani ya nyumba ile. Enzi zile kwa kawaida, unajua wenzetu mavazi yao wanaume walivaa majoo, na joo ni kanzu refu wa Mashariki ya Kati, na viatu vyao vilikuwa vya wazi, havikuwa vilivyofunikwa kama vya kwetu. Kwa hiyo akitembea mtaani, lile joo kama ni refu linavuta nini? Vumbi. Na viatu havijafunika miguu, miguu inaingia nini? Vumbi. Kwa hiyo ukikaribishwa kwenye nyumba ya mtu yeyote mwenye heshima, kulikuwa kuna kijakazi pale mlangoni, yuko pale na ndoo au kimtungi cha maji, mitungi wakati huo, na taulo mkononi. Kila anayeingia nyumbani kwa bwana wake, huyu ni houseboy au house girl, anayeingia nyumbani kwa bwana wake kuketi, na hawakuwa na meza, walikuwa wanakaa kwenye mikeka, kwenye mazulia chini. Anapaswa kunawishwa hapa mlangoni. Yule mfanyakazi anamfuta miguu, halafu anaruhusiwa kuingia na kuketi. Siku hiyo cha kushangaza ni kwamba huyu Farisayo alimkaribisha Yesu. Hayo maneno unayaona kule chini baadaye. Alimkaribisha Yesu chakulani, hakukuwa na mtu wa kumnawisha miguu. Kwa hiyo baba wa watu akaingia na vumbi lake ndani ya ile nyumba ya mtu wa dini Farisayo aliyemkaribisha chakulani. Akaingia na akaketi na akaanza kula. Huyu mwanamke alivyofika, Jambo la kwanza alilolifanya, Biblia inasema alikaa nyuma yake karibu na miguu yake. Ninahisi moyoni mwake alisema, siwezi hata kumsogelea mbele, mimi ni mwenye dhambi, huyu mtu ni mwenye haki, ngoja nikae hata huku nyuma, akinifukuza nitaondoka, akinirehemu nitakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema cha kwanza akaanza kulia machozi mengi sana moyoni mwake. Na yale machozi akasema, machozi yangu hayataenda bure. Kama walimnyima huyu baba maji ya kunawa, atanawa machozi yangu. Yale machozi akayadondoshea kwenye miguu yake. Halafu akachukua nywele zake. Nilikuwa naangalia tafsiri za hivi vitu. Wakorintho wa kwanza 11:15 anasema mwanamke, nywele ndefu kwa mwanamke ni utukufu wake. Asubuhi niliwauliza watu, ni nani kati yenu mwenye wigi la 25,000 hapa anaweza akaniazima wigi lake nifutie viatu vyangu? Alo, sio nywele, wigi. Yaani sizungumzi natural hair, wigi. Mawigi haya ambayo ni katani, si ndio eh? Mengine ni si nini za kondoo, si ndio eh? Na mengine ni nywele za marehemu waliokufa India. Si kweli? Jamani, si kweli? Za marehemu kabisa. Lakini umeuziwa 25,000, ni ya thamani kweli hiyo wigi. Nikikwambia leo mtoto alidondosha kwenye tope unaweza ukalia. Si ni kweli eh? Huyu mama na nywele zake natural hair. Na nikwambie makahaba wanajipamba. Ananiambia wigi 300,000 mpaka 4. Less wig. Oho. Kuna mwenye less wig hapa? Huyu mama nywele zake ameenda saluni amezitengeneza vizuri. Siku hiyo yuko miguuni pa Yesu. Ule utukufu ambao Paulo anasema nywele ndefu za mwanamke ni utukufu, akauchukua ule utukufu akaanza kufuta vumbi la miguu ya Yesu. Hello? Last week. Namuona mtu wa ajabu sana. Na kitu cha ajabu, anapofanya haya yote amezungukwa na watu wanaoijua dini na wako kimya. Kimya. Hivi unajua kuna kile kimya baadaye mnasema malaika amepita. Kimya. Wako wanamsubiri huyo anayefanyiwa hivi ataitikiaje? Mwitikio wake kwa sababu wanamjua yule mwanamke hafai. Yaani hafai. Akaendelea yule mama baada ya kufuta ile miguu yake kwa nywele zake, Biblia inasema akavunja seal, kile kifuniko cha kile kibweta. Ukishavunja kifuniko, kibweta hakina kazi tena. Halafu akachukua ile marhamu akampaka Yesu miguuni. Ukisikiliza maneno ya Yesu tuliyoyasoma, anasema wewe haukunipaka kichwa changu mafuta. Kwa hiyo kwa kawaida mafuta walipaswa kupakwa watu kichwani. Yule mama akayashusha thamani, mafuta ya thamani kubwa, akampaka Yesu miguuni. Tuko pamoja? Miguu. Na alipokwisha kumpaka yale mafuta, Yesu mwenyewe ndiye anayesema akambusu sana miguu yake. Mimi naomba nikwambie kitu hapa cha kimuktadha tu. Kubusu zama zile ilikuwa ni salamu. Lakini salamu ya kawaida ya busu haikuwa miguuni. Watu walibusu watu kwenye paji la uso. Hiyo ndio salamu. Huyu ndugu yangu Mashariki ya Kati, huyu ndugu yangu huyu, njoo kutolee mfano bro. Nikikutana na huyu ninavyompenda, ninavyomheshimu, tunaposalimiana hivi, Salamu. Na Yesu anasema wewe haukunibusu kichwa changu. Lakini yule mwanamke hajabusu kichwa, akashuka kwenye miguu yenye vumbi akaibusu sana. Unaelewa maana ya kubusu miguu? Kubusu miguu ilikuwa ni kutangaza mimi kwako ni kama mbwa. Maana mbwa ndiye anayebusu miguu ya bwana wake. Mimi sifai chochote bila wewe. Wewe ni Bwana, mimi ni, yani niko huku chini kabisa. Unaona mioyo ya aina mbili tofauti. Kuna watu hapa wanamwangalia huyu mwanamke anamtega huyu jamaa. Kuna kitu anatafuta. Alafu Biblia inasema yule mwenye nyumba moyoni mwake akasema, huyu mtu kama kweli alikuwa ni nabii. Ni Yesu huyu anawaziwa hivyo, eh? Kama kweli alikuwa, ameshindwaje kuelewa uchafu wa mwanamke huyu? Yaani kama huwezi hata kutafsiri, huwezi hata kusoma picha. Huyu mwanamke kwa nje anaonekana wazi kabisa ni kahaba. Wewe unasema ni nabii, umeshindwaje? Umeshindwaje? Alafu Yesu anasema yale maneno yote anayoyawaza Simoni, Yesu anayasikia. Yaani wewe unawaza, yeye anasikia. Alo, tuko pamoja? Yesu ni mbabe nye. Unawaza, yeye ana. Na mimi naomba ni paraphrase maneno haya. Sio kwamba Yesu hakujua tabia za yule mwanamke. Lakini Yesu ni mwenye upendo na rehema sana kiasi kwamba ana uwezo wa kubeba kashfa za watu wenye dhambi akazitwika msalabani. Mtu mwenye upendo wa kuchukua skendo za watu na akawaambia hizo skendo zote ni za kwangu, nipeni mimi nizibebe. Ndicho alichokuwa anafanya kwa huyu mwanamke. Ameshaambiwa huyu sio nabii huyu. Unajua hiyo ni skendo. Alafu unayemwambia hivyo moyoni mwako yeye anakusikia. Na bado hajali. Bado anamwacha huyu mwanamke aendelee kubusu miguu. Anakubali kashfa. Anakubali hizo scandals. Maana yake anajumuishwa pamoja na kahaba. Na inawezekana hata kuna watu wanaowaza hawa watu inawezekana hata walikuwa wanafahamiana, ni washikaji hawa. Halo? Wanadamu wana upendo una kikomo. Yesu anaweza kuingia na wewe kwenye taka ili akuibue huko, alafu ajitwishe udhaifu wako, alafu akutakase kwa damu yake, alafu akupe amani ya kweli, alafu akupe msamaha wa kweli na ukaitwa mtakatifu. Kwa hiyo tuna makundi ya watu wawili. Ile kundi moja lililojiita watakatifu, halafu kuna mwanamke mmoja ambaye Yesu akimwangalia anasema ninaliona litakatifu langu la kesho. Yako mambo machache ambayo nataka nizungumze na nimalize. Moyo wa toba ya kweli ndio unaozaa ibada ya kweli. Moyo wa toba ya kweli ndio unaozaa ibada ya kweli. Na hili ni muhimu sana, watu wa Mungu. Tuko kwenye enzi ambazo dini inaenea sana sana kuliko wokovu. Dini inaenea sana kuliko wokovu. Sana. Na kujiunga na dini ni kuambia ni rahisi sana. Kujiunga na watu waendao mbinguni kuna gharama. Kuna gharama. Iko gharama. Na nataka niliite kanisa la DCRC leo. Amua moyoni mwako, wataka kuwa mtu wa dini au uendaye mbinguni. Dini inasema naweza kuishi vyovyote ninavyoishi maadamu watu hawajaniona. Hiyo ndio dini. Ndio maisha ya Mafarisayo. Ndio maana Yesu aliwaambia nyinyi mnapaka makaburi chokaa wakati mnajua ndani yake kuna harufu mbaya, kuna uozo. Lakini kwa sababu mnatenda matendo yenu kwa uficho na watu hawaoni, mnakuja mnajihesabia haki, mnasema sisi ni wenye haki, ndio walimu wa dini. Hiyo ndio dini. Nilikuwa naongea na kijana mmoja Nakumbuka ni mwaka jana, na kuna hili wimbi hili la mafundisho ya neema yaliyopitiliza linaendelea. Na hapa lazima tuweke balance. Mafundisho ya neema yaliyopitiliza, nawaambia watu, ishi vyovyote unavyoishi, Yesu alishakufa msalabani na amekusamehe dhambi zako za jana, za leo na za kesho. Kwa hiyo mtu wa Mungu hawezi kutenda dhambi, maana yake chochote unachotenda hakihesabiwi kwamba ni nini? Ni dhambi. Mmesikia mafundisho eh? Wewe ishi tu. Wewe ishi tu. Kwa hiyo kijana akawa ananiambia, nyinyi wachungaji mmetudanganya muda mrefu sana. Yaani mtu akikosea unataka mtu atubu kwa machozi ndio wewe uamini kwamba amekiri, ametubu. Kwani lazima nilie mbele zako wewe ni nani? Kijana huyo, mpendwa huyo, mwana TAG huyo, wa DCRC huyo, lazima nilie mbele zako wewe ni nani? Kwani siwezi tu mwenyewe kukaa kwa sababu Yesu amekuja kutupa furaha. Ninaweza tu kwenda mbele za Baba na nikamwambia, Baba yangu nimekosa, na nikiwa tu na furaha yangu na ninacheka na mambo yakawa vizuri, kwa sababu Yesu ni wa upendo. Ni ujinga, ni upumbavu. Unadhani unaweza ukachekea dhambi na Yesu aungane na wewe katika kuchekea dhambi? Alielia usiku kucha Getsemane mpaka anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, machozi yake na jasho vikageuka kuwa damu. Wewe utende dhambi, yeye achekee kwa sababu ni Mungu mwenye upendo. Hiyo ndio neema hiyo. Anasema neema imekwisha kufunuliwa, nayo inatufundisha. Neema ni mwalimu, inatufundisha kukataa ubaya na tamaa zake zote, tena ubaya wa kila namna. Halo? Je, tutende dhambi basi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema la hasha. Huyu mwanamke huyu alielewa thamani ya neema. Huyu ndiye aliyeelewa thamani ya neema. Anakuja pale, anavunja kibweta cha marehemu safi ya gharama, kazi ya mwaka mzima, anampangusa Yesu kwa nywele zake za thamani, kwa utukufu wake anajitiisha, anabusu miguu yake kama mbwa kwa bwana wake. Anachotafuta ni nini huyu mwanamke? Neema na rehema, ili awe na haki ya kuabudu. Halo? Neema na nini? Na rehema, ili awe na haki ya kufanyaje? Ya kuabudu. Jambo la pili. Jambo la pili. Kiwango cha gharama ulicho tayari kulipa kwa ajili ya wokovu wako kitaamua kina cha ibada yako. Kama nirudie. Kiwango cha gharama ulicho tayari kulipa kwa ajili ya wokovu wako kitaamua kina cha ibada yako. Sikia nikwambie, tumeokolewa kwa neema. Hakuna tunachoweza kufanya ili tuokoke, lakini tumeokolewa ili tufanye kazi njema. Tumeokolewa ili tuzae matunda. Halo? Tuzae nini? Matunda. Haya anayoyatenda huyu mwanamke hapa ni matunda, matokeo ya imani. Ndio maana Yesu anamwambia imani yako imekuokoa. Kwa sababu ya kazi ambayo imefanyika msalabani, kila Mkristo anapaswa kuwa na kicho ndani yake na ili bubujiko la kweli anapokuwa mbele za Bwana. Na ndio maana tunapaswa sana kujilinda na dhambi na kila aina ya mawaa. Halo? Ukristo sio kuenenda holela, sio kwenda hovyo ili Bwana akurehemu. Ukristo ni kuishi maisha yanayompendeza Bwana, yanayoifanania Injili, kwa sababu unaelewa thamani ya kile ambacho Bwana amekutendea. Ndio maana kule mwisho Yesu anamwambia yule Simoni, anamwambia sikia, haya yote aliyoyafanya huyu mwanamke wewe haujanifanyia, lakini huyu ameweza kufanya haya na zaidi, kwa sababu yeye amesamehewa vingi.
Aliyesamehewa vingi hupenda sana. Aliyesamehewa vingi hupenda sana. Unajua, unapokutana na mtu ibadani, unakutana na mtu kwenye maisha ya Ukristo anaishi ovyo ovyo. Na siku hizi tuna defense mechanism. Don't judge me. Huwezi kunihukumu. Mungu tu anaweza kunihukumu. Hivi unajua Mungu akikuhukumu wewe utakuwa salama. Mungu tu ndiye anayeweza kunihukumu. Hukumu ya Mungu iogope, sio ya kutamani. Huwezi kuniambia wewe haukuwahi kunifia msalabani. Ni kweli kabisa, sikuwahi kukufia msalabani wala sitawahi kukufia msalabani, lakini aliyekufia msalabani anataka viwango. Na mimi ni ndugu yako, na hili naua ninalisema na naomba nilirudie. Sisi ni ndugu. Siwezi kukuacha au nifurahi wewe uniache niende ovyo eti kisa hujanifia msalabani. Nitende dhambi usiniambie. Niishi maisha machafu unifichie. Si unaelewa eh? Yaani unanifichia. Na ukiulizwa unasema wala sijui, muulizeni mwenyewe. Ni mtu mzima ajisemee. Unajua kwa ushahidi. Kwa ushahidi ndugu yako anaenda vibaya. Unajua akihukumiwa yeye unahukumiwa na wewe. Halo? Akihukumiwa yeye unahukumiwa kwa sababu umefanyika sehemu ya dhambi yake. Ndio kanuni ya neno la Mungu. Halo? Tuko pamoja? Upendo wa kweli ni kukuambia ndugu yangu, hiki unachofanya hakiendani na wokovu. Mimi ninakupenda na Yesu anakupenda, lakini hapendi hiki unachofanya. Na mimi ukiniona siku moja nimeenda tofauti, niambie hivi hivi kwa upendo. Umeelewa? Tuko pamoja? Ukiambiwa na mtu maneno ya aina hii, umekutana na mtu anayekupenda. Unajua yule mwanamke hakujificha. Hakuwa na sababu ya kuficha status. Mimi nafahamika sana. Unafahamikaje? Si unafahamika ni malaya. Unajifichaje? Si mtaani kwenu wanajua. Wewe unapokuja kanisani na cha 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 cha. Si unajua kabisa kuna mtu wa mtaani kwenu akiingia hapa utatamani ardhi ipasuke. Si unajua? Sisi tumewahi kuulizwa, wewe na yule fulani na yeye na yule fulani anasali kanisani kwenu, wewe na yule yeye. Anakuuliza hivi ni mlevi, unajua? Anasema hii kama fulani ameokoka na mimi nimeokoka. Umekusikia maneno eh? Kama yule fulani wa kanisani kwenu ameokoka na mimi nime, alafu anakuambia hapo yuko tungi. Hivi unajua ni aibu eh? Ni aibu. Mwalimu hapa anasema wao walifukuzwa kwenye ushuhuda. Hivi walisemaje?
Kama yule ameokoka, mimi nimeshaokoka, kwa hiyo ondokeni.
Kama na yule mliye naye kanisani ameokoka, msinijie na mahubiri, mimi nimesha okoka. Enendeni mkatangaze injili huko kwingine. Hayo sio maisha, na hiyo sio neema. Huko ni kuchezea neema. Halo? Lakini naomba nimtangazie mtu mmoja hapa. Ile neema ya Yesu ipo, na Yesu bado anakupenda. Yesu hapendi uishi kwenye dhambi. Hata kama ipo ile ambayo unasema hii imenishinda, yani huu ndio udhaifu wangu. Yesu alijitwika madhaifu yetu. Usibaki na udhaifu wako ambao haujamtwisha Yesu. Mtwishe Yesu au gogomelee msalabani, kwa sababu alishachukua kila aina ya udhaifu. Kila aina ya udhaifu. Nilikaa na rafiki yangu mmoja, nilimpenda sana. Mtumishi wa Mungu mzuri sana, amepakwa mafuta, nampenda mpaka kesho, maana bado yuko hai. Lakini yule kaka yangu alikuwa na tatizo kubwa sana la pornography. Na ni kaka yangu kwa umri, kaka yangu kwa maana ya huduma, amenitangulia kwenye kila kitu. Pornography. Si mnajua pornography? Si mnajua pornography? Mtumishi mzuri sana. Tuko mahali siku moja tunatumia kompyuta moja library. Ametoka yeye, mimi naenda kuingia, kumbe nimeenda kumshtukiza yuko kwenye uraibu wake huo. Akatoka haraka haraka akafikiri amefunga mafaili vizuri. Mimi naenda kufungua ile kompyuta niitumie.
Ningekuwa huko nje ningesema astaghfirullah. Yaani, na unajua vile vitu vinaharibu akili vibaya sana. Lakini huyu kaka na Mungu alivyo, na naomba niseme hili, na sisi wenye karama, wenye vipawa, karama na kipawa sio Ukristo, sio wokovu, sio. Kwanza ni hatari usipokaa vizuri kwa Mungu na ukawa na karama na inatumika, ni hatari, zinaua. Yule baba bado anahubiri vizuri, bado ni mwalimu mzuri, lakini anateswa na pornography. Siku ile nikajitoa bana, nikasema wewe ni bro, na nitakwambia wewe ulikuwa unatumia kompyuta namba fulani, namba fulani, namba fulani, na hakuna aliyeingia kati yangu na wewe. Yaani wewe unatoka, mimi nakaa. Nimekuta kule 1 2 3 4 5, najua ni wewe ulikuwa unaangalia. Wewe rafiki yangu ninayempenda sana, wewe unaangalia picha chafu, mtumishi wa Mungu. Yule kaka akavunjika sana siku ile. Akanambia, Chaku, niombee, niombee. Ufahamu historia ya maisha yangu, nimetoka mbali sana. Yaani hata hapa nilipo ni neema tu. Hiki kitu nimelia sana. Na mimi ninamshukuru Mungu kwamba amekutumia kukiona. Na unaweza kuwa na ujasiri wa kusema na mimi. Nimekaa na wachungaji wengine hapa wanajua na wenyewe wanashiriki hiki kitu. Watumishi wenzangu, waimbaji wenzangu, hakuna aliyejivika ujasiri wa kuniambia kama ninavyokuambia, kama unavyoniambia, naomba uniombee. Lakini nikuombe usiseme basi hili jambo. Kaambia brother, nitasema. Usiseme hili jambo. Usiseme kwa watu, usiseme kwa viongozi. Nikamwambia kaka, nitasema. Kwa sababu nisiposema hautasaidiwa. Nikikufichia wewe utakufa na mimi nitahukumiwa. Hiki kitu kitaua huduma yako, kitaua wokovu wako na kitakupeleka jehanamu. Mimi nina faida gani nikufichie? Na mimi ninaona wewe ni kaka yangu, ni kaka yangu kiroho kabisa. Siwezi kukaa hapa mimi nikufanyie counseling. Nitakuwa sikuheshimu. Bora niseme kwa walio juu yangu wakusaidie. Kwa hiyo nikaenda nikawa chawa. Halo? Hivi mnaelewa ndio Ukristo huo eh? Nikawa chawa. Nikaenda kwa kiongozi nikamwambia, bana, nimekuta 1 2 3 4 5. Ninakuja kukuambia kwa sababu moja tu, na nikuapize kwa Bwana kama Bwana aishivyo, kwamba hatutamtenda huyu ndugu vibaya, atasaidiwa. Naomba asaidiwe. Akaitwa kikao, akasaidiwa sana, akatubu kwa machozi mengi sana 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 sana. Nikuhakikishie, sikuonea fahari lile jambo. Moyo wangu uliugua mpaka kesho. Lakini nilimshukuru Mungu jambo moja tu, kwamba nimempata ndugu yangu tena. Naomba nimalize hivi. Inawezekana uko hapa na ulimwengu mzima unakuona wewe ndiye mwenye dhambi wa kwanza. Inawezekana hata Mungu anakuona hivyo hivyo, lakini kwa jicho la tofauti. Hakuna dhambi uliyowahi kuifanya ambayo Yesu hawezi kuisamehe kama una moyo uliopondeka. Na hii ndio ilikuwa siri ya mtu wa ibada namba 1 kwenye Biblia, anaitwa Daudi. Ukisoma sura ya 51 ya Zaburi mstari wa 17 anasema maneno haya: dhabihu za Bwana ni roho iliyopondeka, moyo uliopondeka Bwana hautaudharau, hautaudharau, hautaudharau. Siko hapa kukuhukumu, wala jengo hili si nyumba ya Mafarisayo. Hapa ni mahali ambapo Yesu Kristo yuko hapa. Kama aliweza kusamehe dhambi akiwa hajaenda msalabani, anaweza zaidi leo akiwa ameshalipa gharama kwa ajili ya dhambi zako.
Na yuko hapa akusamehe leo. Inawezekana una jambo ambalo limekushinda na limekuwa lebo kwako. Familia nzima wanajua, ukoo unajua, kijiji kinajua, huyu tabia yake mbaya ni hii. Acha ulimwengu ujue. Lakini natamani siku ya leo Yesu Kristo akufahamu kwa namna nyingine. Akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Wamuona mwanamke huyu? Na napenda maneno yanayotamkwa kule mwisho, anasema popote injili itakapohubiriwa, haya aliyoyatenda huyu mwanamke kahaba huyu yatahubiriwa. Naomba nikwambie, alikuwa ananiona Chaku nikihubiri siku ya leo. Leo ninazungumza habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa hana thamani, hana pa kwenda, hana chochote cha kufanya, jamii nzima imemdharau na imemkinai, hafai. Lakini Yesu akamfanya kuwa anayefaa, na injili yake inahubiriwa leo. Injili yake imebaki kuwa ushuhuda leo. Nataka Bwana akufanyie ushuhuda mpya leo. Natamani Bwana akubadilishie maisha yako leo. Wewe uliyeitwa kwa majina mabaya ya kunuka na watu wakakukataa, yuko anayeweza kubadilisha maisha yako hapa leo sasa. Sasa naomba inamisha kichwa chako. Hebu ingia katika kilindi cha moyo wako. Na nimesema jambo hili tuchague leo. Tunataka kuishi maisha ya watu waliookoka au ya watu wa dini. Maisha ya wokovu ni mahusiano binafsi na ya pekee sana ya mtu na Mungu. Na Yesu alikufa msalabani ili afanyike daraja la kutengeneza hayo mahusiano. Na neno lake linasema kama utamwamini leo na kama utaukiri wokovu wake leo, ya kwamba yeye ni Bwana, ya kwamba alikufa na akafufuka, utaokoka. Yuko yeye anayesamehe dhambi. Haijalishi, anasema dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, mimi nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Haijalishi maneno ya wanadamu waliokuita, yuko yeye ambaye anataka kuite mwanangu. Anataka ajitwike kashfa zako zote ulizowahi kutwishwa na azipeleke msalabani na akuhesabie haki. Yumkini uko hapo ulikuwa umeokoka, lakini unajua kuna mahali hauko vizuri na Mungu wako na wataka kutengeneza maisha yako. Hatuko hapa kukuhukumu, tuko hapa kukwambia Yesu anakupenda. Anataka kuwa na mahusiano mazuri na wewe. Anakupenda sana. Anakupenda sana. Uko hapa unataka umpe Yesu maisha yako, haujawahi kuokoka, au unataka utengeneze. Kuna mahali ulirudi nyuma ukakosea, ukatenda dhambi, unabeba hatia ndani yako na shetani anakuhukumu kwa hatia hiyo. Oh, neno la Mungu linasema katika Warumi, anasema Paulo anaandikia kanisa la Rumi, anasema hakuna mwenye haki, hakuna mwenye haki ya kuwahukumu watakatifu wa Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna anayepaswa kuwahesabia hukumu wale ambao wametubu na wametakaswa kwa damu ya Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna. Na ndio maana nataka nikuite leo utakaswe. Ni kweli watu wataendelea kusema, lakini kile ambacho kinatamkwa kwenye kiti cha enzi kwa habari ya jina lako, hicho ndicho kinachofaa. Kuanzia leo historia mpya inaandikwa. Kama uko hapa na unasema, mchungaji, hayo maneno unazungumza na mimi, nataka nirekebishe mahali nilipokosea, nataka niyapatanishe maisha yangu na Mungu wangu, nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo. Sitaki kwenda hatua nyingine tena, moyo wangu umechoshwa na dhambi. Niombee mchungaji. Naomba hapo ulipo inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Naona mikono kadhaa, inua mikono yako juu. Inua tu mkono. Wahudumu wakuone hapo walipo ili wakusaidie wakuhudumie. Inua tu mkono juu.
Inua mkono juu. Yuko Yesu anayesamehe. Yuko Yesu anayetakasa. Yuko Yesu, yuko Yesu. Na yeye anakuita. Yeye anakuita, anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Yeye atafuta machozi yako. Yeye ataondoa msiba wako. Inua tu mkono mahali ulipo. Wewe uliyeinua mkono, naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Nyie ni watu wa thamani sana. Simama tu, simama tu. Simama tu. Naona watu wanasimama kwa machozi mengi. Naomba nikuhakikishie hayo machozi yako Yesu anayaona, Yesu anayaona na yuko tayari kung'oa huo msiba wako. Ukishasimama chukua hatua, njoo huku mbele. Naomba wahudumu wetu wazuri wasaidie. Wasaidie wasogee huku mbele. Wasaidie wasogee huku mbele. Njoo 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 huku mbele. Nani ange simama? Nani ange simama? Umejaa wema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama unge hesabu. Kama bado upo, njoo uungane na hawa ndugu. Saa ya wokovu wako ni sasa. Saa ya kusamehewa kwako ni sasa. Saa ya kubadilishwa kwako ni sasa. Saa ya kufanywa upya ni sasa.
Hayaoni kosa
Ninataka tufanye hili jambo mara moja. Kama mnaweza mkasogea mbele kidogo kabisa. Sogea mbele kidogo. Na nyuma yenu muache mstari. Mungu awabariki. Mungu awabariki, maana mmejisikia wenyewe kupiga magoti kutoka mioyoni mwenu, ni sawa. Sitawakataza hilo. Acheni nafasi huku nyuma. Tukishamaliza kuwaombea hawa na kuwafanyia maombezi, nataka tuombe moja kwa moja kwa mtu mwingine yeyote mwenye shida yoyote. Una ugonjwa unaokusumbua, yule Yesu anayesamehe dhambi anaponya magonjwa. Ana nguvu za kuponya magonjwa. Una tatizo lolote linalokusibu na unasema, mchungaji, nataka usimame nami katika imani. Si kwamba umetenda dhambi, lakini uko kwenye mapito magumu na unataka Bwana akutue huo mzigo, akupe furaha tena, akurejeshee kicheko tena. Yuko hapa na huo ni mzigo anaweza kukutua. Njoo, panga mstari wa mbele hapa. Hatuna muda, naomba ninapokuita, kama unajua kabisa ninazungumza na wewe, njoo tu hapa mbele mara moja, tutumie muda wetu vizuri. Muda umeisha. Tafadhali sana, hii ni kwa ajili yako. Usisubiri kuitwa mara mbili mara tatu. Kama unajua Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, just respond. Itikia tu njoo, itikia uje. Tuache nafasi tu hapa kati yetu na hao wapendwa walioko mbele yetu.
Sio sheria ukijisikia kupiga magoti piga, ukijisikia kusimama simama.
Tuache tu nafasi. Sio lazima upige magoti. Kama unajisikia moyoni kupiga magoti, it's fine. Hatutakuzuia, lakini unaweza kusimama, unaweza kupiga magoti. Hakikisha tu umeacha nafasi ili watumishi wa Mungu wapite hapo katikati na kuombea watu. Niombe niwaalike wachungaji, mchungaji Mwakasege tafadhali, wazee wa kanisa tuliopo tafadhali, hao watu ni wengi. Tusimame tufanye huduma hii mara moja kwa muda mchache uliopo. Tumalize.
Na viongozi wa idara kama mpo.
Na viongozi wa idara tafadhali. Watu ni wengi, hata mashemasi ambao hamko zamu tafadhali. Njoni tufanye kazi. Mchungaji Chigalika tafadhali nikuombe waongoze kwanza hao wapendwa kabla hatujafanya maombezi ya wote, waongoze sala. Na wewe unatufuatilia kwenye Facebook na umesikia haya tunayoyazungumza hapa ambayo Bwana anakuambia na moyoni mwako, moyo wako umevunjika, unataka kutubu, Unataka kumkabidhi Yesu maisha yako, kufuatisha tu hii sala hapo hapo ulipo, Bwana atakutendea, Bwana atakugusa. Wewe ni mgonjwa, tunapowaombea watu, weka tu mkono wako kifuani, nguvu ya Bwana itakutana na wewe hapo ulipo na utafunguliwa.
Hebu wewe uliyekuja kuokoka sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Semeni, mimi ni mwenye dhambi. Leo hii ninatubu dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Bwana Yesu, naomba unisamehe, unisamehe kabisa. Uliondoe jina langu kwenye vitabu vya hukumu, kwenye vitabu vya wachawi, kwenye vitabu vya mizimu, kwenye vitabu vya mapepo. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii mimi nimeokoka. Nitakutumikia wewe peke yako siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenikubali, nami nimeokoka. Amen. Karibu mchungaji.
Naomba kanisa, nyosha sasa mkono wako huko, na naomba uombe na hao ndugu zetu. Muamini Mungu pamoja nao kwamba Mungu atawatendea hawa ambao Bwana amewaokoa. Bwana awape mwanzo mpya. Hawa ambao wamekuja na wana shida zao mbele za Bwana, yuko Mungu, yuko Yesu Kristo anayetenda mema hata sasa na anawawazia mema. Naomba wewe uliyekuja hapa, weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani, na unapoombewa tamka neno mbele za Bwana. Hilo linalokusibu litamke mbele za Bwana. Mungu anaenda kukutendea jambo la pekee na la tofauti sana. Hebu nenda mbele za Bwana kanisa, nenda mbele za Bwana, tuombe kwa ajili ya watu hao.
Katika jina la Yesu. Remo shaka yanda raba bosindiri. Katika jina la Yesu, ya mweke mkono tumboni. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavunja kila uonevu wa adui ndani yako.
Katika jina la Yesu.
Uonevu wa kipepo ninaukemea katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mapepo,
Toka, mwachie kwa jina la Yesu.
mashetani, mizuka,
Katika jina la Yesu.
maroho ya mauti,
Vifungo vya adui vikuachie kwa jina la Yesu.
maroho ya mauti,
Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Uachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Uachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Wekeni mikono wazee na mashemasi, wekeni mikono.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila maroho,
Na nyamazisha maumivu
maroho ya dhambi,
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
maroho ya mauti,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
maroho ya magonjwa, haya achia
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu aliye hai.
Natamka uzima katika mguu huu.
Neema ya Bwana iingie.
Natamka uzima katika mguu huu.
Neema ya Bwana iingie.
Uzima ndani ya mguu huu.
Neema ya Bwana iingie.
Kila kiungo kilichoharibiwa,
Neema ya Bwana iingie.
kila mahali penye uozo,
Nguvu ya Bwana iingie.
katika jina la Yesu.
Neema ya Bwana iingie.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila maroho yaachie.
Kwa jina la Yesu.
Kila maroho ya kuachilie. Kila maroho ya kuachilie.
Kwa jina la Yesu. Kamba za mauti,
Kila maroho ya kuachilie.
kamba za mauti,
Kila maroho ya kuachilie.
kamba za mauti,
Kila mapepo ya kuachilie.
kamba za mauti,
Kila mashetani ya kuachie.
ninazikemea,
Kila mapepo ya
ziachie kwa jina la Yesu.
uachiliwe.
Nafsi yako iwekwe huru.
Uachiliwe.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Remoshakayana rababose.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu. Haya mapepo achia.
In Jesus' name. In Jesus name.
We mashetani achia. We mapepo achia. Roho ya mauti achia.
Hauyoni
Roho ya ulemavu achia. Madonda yasiyopona kauka. Anza kukauka.
kama
Wewe ni kidonda sugu, anza kukauka. Pokea moto.